Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PilipiliTv? Karibu sana katika habari za michezo nami MC Maxon Petit Kisinini. Na kubwa ambalo nimekuandalia siku ya leo, siku ya Jumanne, katika habari za michezo ni kuhusiana na kauli iliyotolewa na rais mpya wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, Bwana Wallace Karia. Unajua amesema nini? Ameweza kutuma salamu kwa wale viongozi wa babaishaji, wale watu wa figisu figisu ambao wamekuwa wakipindisha baadhi ya vitu na kupelekea soka letu kuweza kudidimia. Basi ameweza kutoa onyo kali kabisa kwa viongozi hao. Rais mpya wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Bwana Wallace Karia ameiahidi serikali mazuri kwa kutamka kuwa ubabaishaji basi kuanzia hivi sasa katika soka. Kauli hiyo aliitoa dakika chache mara baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa ugombea wa urais wa shirikisho hilo. Bwana Karia amesema soka la nchini limekuwa likishindwa kufanya mengi mazuri kutokana na ubabaishaji wa baadhi ya viongozi, hivyo hataki kuona hilo linatokea katika utawala wake ili kuhakikisha soka la nchini linapiga hatua. Karia ameongeza kuwa hataiangusha serikali katika utendaji wake wa kazi, huku akiomba ushirikiano kutoka kwao kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Akaongeza kwa kusema kuwa viongozi wote wapya tuna deni kubwa la kuwalipa Watanzania katika kuwapa mafanikio ya soka nchini. Kingine ni waahidi serikali kuwa sitawaangusha katika mafanikio ya soka, niwaambie ubabaishaji katika soka basi, ameongeza Bwana Karia. Haya sasa, wale wapigaji na kupelekea soka letu kuweza kudidimia, mmemsikia rais. Rais ameweza kutoa cheche. Rais anaungana na serikali kwa ile kauli mbiu ya hapa kazi tu, na sasa anakwenda kufanya kazi. Twende tukamuone Mheshimiwa Rais. Hizo ni habari za michezo kwa siku hii ya leo. Naitwa MC Maxon Petit Kisinini. Asante.